10% ile kila halmashauri, mapato ya halmashauri. 4 kwa vijana, 4 kwa nani tena? Wanawake, alafu 2%. Najua mnazichangamkia hizo fursa. Ni fursa hiyo. Lakini kuna asilimia ngapi? Sio asilimia. Mheshimiwa Rais mwaka jana, mwaka wa fedha ulioisha, alitoa hela kupitia wizara yetu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, bilioni 8 kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Tukasema sisi kama wizara tuko Dodoma, lakini pia sio kazi yetu kucheza mambo ya hela kila siku zote. Tuwape wenzetu wa NMB, wako kila kona ya nchi yetu, watoe mikopo hiyo. Jana wamenipa taarifa, wametoa mikopo karibu hela zote zinaisha. Lakini bahati nzuri kwenye mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 10.5 kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo, tumezoea kuwaita wamachinga, lakini kwenye kikundi hili ni pamoja na bodaboda, bajaji, wasusi, mama ntilie, mshindo wenyewe.
Kwa sababu tumejikusanya miaka mingi kupata ile hati. Sasa tena ukisema tulete kwenye mkopo wa kikundi kidogo inakuwa mtihani. Lakini pia kwa sababu ninyi ni wazoefu, hata tunapokuja mtu mmoja mmoja, angalia biashara yangu, nipe mkopo kiasi kidogo, niwe nakuwa na wewe, hata wewe wa benki utafaidika. Kwa mfano mimi nauza zangu sambusa kama ule mama pale au maandazi. Kama mimi nimeomba mkopo wa 500,000 na mimi unataka nianze kuwekewa masharti magumu, mkopo wa 500,000 au mkopo wa milioni, au kwa mfano hapa umesema wako na wabajaji. Kwa mfano mtu wa bajaji, bajaji inajulikana bajaji ni kiasi gani. Sasa wa bajaji nahitaji uniongezee hapo labda milioni 10, masharti kibao. Sasa bajaji si ipo na mimi nitakimbia nayo niende wapi na imesajiliwa ile? Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Kwa hiyo mtusaidie sisi machinga, biashara zetu ni ndogo ndogo, tunatamani zikue. Anzeni na sisi chini, msituwekee masharti magumu yanatufanya tushindwe kuwafikia.
UFM kutoka